Hiyo utamsikia mtu kwambia ustadh, nataka unifanyie zunguo, ukimaliza kwambia asante. Ha! Humchi Mungu wewe? Au mtu atoke hapa pake Kisauni kisha umpe 100 na yeye amekwenda tukutuku 250 kurudi 250. Wallahi watu wengine jamanini madhalimu. Mwite shekhe akuzungue shekhe nusu saa, saa zima yoketizia pengine masaa mawili usoma Qurani mpaka usindia, kisha akitoka mwambie shekhe asante, Mungu akubariki. Ha! Makosa sana, makosa sana tena sana. Yafaa. Angalia, la nafalu hatta tajalu lana julan. Wataka kuzunguliwa una 10,000. Ha, Sheikh, mbona daktari akikumuona 2500 henda ukaitoa? Kwa daktari huoni tena wengine hao warahisi. Kuna madaktari kumuona 8,000, 9,000, 10,000. Au hakuna madaktari hao? Yaani leito lake tuwe kuingia kwake. Sasa lakini Sheikh akikwambia, Sheikh, nataka uye kunizungua kesho, ambia nataka 10,000. Ah, Sheikh, 10,000. Fanya matezo kwa sababu mimi siji kukupa dawa, mimi ni ya kukupa pozo. Kuna dawa na pozo. Sasa Qur'ani Mwenyezi Mungu hakusema ni dawa. Wanunazilu minal Qur'ani ma huwa, hakuna na dawa. Hakusema ni dawa, amesema ni pozo. Qur'ani Mungu ameijalia ni pozo 100%. Haya, sikiliza hii kisa tukimalize. Hawa bwana wakamwambia, sisi hatutowafanyia zunguo mpaka mtupe chochote, hata tajalu lana ju'la faja'alu lahum qati'an min ashiya. Sikiza zunguo zuri hilo. Wakawaambia tutawapa qati'. Qati' ni mbuzi kuanzia 10 kwenda mbele. Zunguo kwa mbuzi 10 kwenda mbele, shekhe hata kijogoo hapewi. Na maana shekhe aweza kumwambia mtu mimi sikufanyii zunguo mpaka unipe kitu fulani, yafaa, si makosa. Ile shekhe anapenda mno senti. Sasa ulikuwa unataka pende nini? Mbona wewe azipenda hutaki kuzitoa? Hospitali uko tayari kuzitoa. Kwangu kwa shekhe huyu hapa tu, shekhe tilia na mimi dua huko. Katika dua zako usinisahau. Mbona wewe katika kutoa kwako unisahau mimi shekhe? Wewe usinisahau na mimi sitakusahau. Lakini wewe taka mimi tu nisikusahau. Wewe nisahau, enda kwa hapa madaktari. Ni haki. Faja'ala yaqra bi ummi alquran, mbuzi 10 kwa suratul Fatiha. Wa yajma'u buzaqahu. Sikiza hapa uzuri. Hii hadithi nimekwambia iko katika Bukhari, iko katika Muslim, iko katika Sunan ya Abi Daudi, iko kwenye Tirmidhi, iko kwa Ibn Majah. Na ukitaka namba zake takupa. Waja'ala yajma'u buzaqahu, akawa hukusanya mate yake, wayatfulu, akimtupia pale alipoumwa. Yeo ukimwona mtu shekhe ufanye wala shekhe leo amezidi. Ha, hadithi ni sahihi, si Izudini, si yangu. Fabaraa, ule bwana akapoa hapo hapo. Wakatukua wale mbuzi. Ikawa sasa suala, jamaa, hili jambo la faa kisharia, twende nao tamuuliza Mtume, kama hafai tutawarudishia wenyewe. Alipokuja wakamwambia, ya Rasulullah, si tumefanya jambo kadhaa kadhaa kadhaa. Mtume swalla sallam akacheka. Fadhahika Rasulullah, akacheka. Akamwambia idhribu li sahman, na mimi nipeni fungu langu. Manake hiyo Fatiha alowafundisha nani? Yeye Mtume. Kisha akamuuliza, wama adraka annaha ruqya, nani alokujulisha wewe kwamba suratul Fatiha ni zunguo zuri? Kwa hiyo mashekhe muzungu wao watu, tukueni kifua mbele, yastahiki kutukua pesa. Na nyinyi muzunguli wao msiwanyanyase mashekhe, wapeni haki zao. Kubalianani, shekhe wewe zunguo taka chochote, usimwambie chochote. Hawa Waislamu hawana imani kwa mashekhe, madaktari hawatoi chochote kwa mashekhe. Ndio mwambie kwa upe, mimi nataka 5,000, nataka 5K. Kwani hafai jamani? Ni shekhe? Shekhe hafai kuwa azungua kwa pesa ghali? Mbona madaktari kuna wa 200, kuna 2,000, kuna 5,000. Na mashekhe pia tuwe namna hiyo sasa kwa grade. Ndio kaona mimi sipendi kuzungua kabisa, sikuwa siyui na yua sana tena, lakini sipendi mtu kila akiruka huko akiruka huko, mwambia nitakupa mtu akuzungue. Pia we toa, nuilia ni kile ukitoacho nini? Sadaka. Mtume swalla sallam atuambiaje? Dau mardhakum. Kama ilikuwa sadaka haitibu, Mtume angetufahamisha. Sasa wewe umepambana na vitu viwili, Qur'ani ni shifa na sadaka ni nini? Ni shifa. Unabudi kutopona, lakini wewe utatoa tena ufanye namna hiyo, ukaangalia ile 50 wa ukazikusanya 52 ukazifurisha furisha, kisha Sheikh, haya upata na yeye hasara. Fikiria zile senti alizozitoa hapa mpaka Shomoroni, sijui wapi huko Mwandoni, siankula iye mwishoni huko, amepanda tukutuku mwenyewe kuyua tapata za tukutuku, nitapata na yeo za kula na kuku. Wakifika kule shekhe mwambia, shekhe tapandia matatu hizo. Mimi nimekwenda matatu. Mekuwa shekhe ngojea matatu ile kusikia boundary iko mbao mbao. Hakuna nataka mwende na matatu ya mbao. Mbao mbao, ungojea kila matatu ipitao. Wewe ndiye wewe. Mbao. Hana senti za kurudi muini. Makosa.